Pa, pa, pa. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa niko sawa. Amen, amen. Mnaniona sasa? Maureen, karibu. Maureen, unaniona? Unaniona sasa? Mnaniona? Haleluya. Picha inaonekana? Naonekana? Mnaona sasa vizuri? Niambie kama unaniona. Unajua kusema amen nasema na iwe hivyo. Mimi nimeuliza kama unaniona, niambie unaniona. Ukiniambia amen unasema na iwe hivyo. Oh God. Haleluya. Kama naonekana tafadhali. Yes. Bwana sifa sana. Wacha niendelee. So naongea kuhusu karibu Pastor Judy. Karibu, karibu, karibu. Naongea kuhusu victory over star hunters. Yaani kuwa na ushindi juu ya wale wanayewinda nyota. Kuna watu wanawinda nyota usiku na mchana. Wanawinda nyota yako usiku na mchana. Leo nimekuja kusema hivi, anybody anayewinda nyota yako tunawapiga na upofu katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Mtu yeyote anayewinda nyota yangu kwa jina la Yesu tunampiga na upofu. Sema nampiga na upofu kwa jina la Yesu. Sasa, a person's star represents all that the person stands for. Narudia tena, a person's star represents all that the person stands for. Yani, tunapoongea kuhusu nyota, nyota inasimamia kila kitu ambacho wewe unaamini katika maisha. Kila kitu unachoamini kiko ndani ya nyota. Kiko ndani ya nyota. Na ndio katika 1 Corinthians chapter 15 verse 40 inasema kuna tofauti ufahari wa nyota na nyota. Kila nyota ina utofauti wake. Kila nyota ina utofauti wake. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nataka uelewe hii. Tunapoongea kuhusu nyota, narudia, tunaongea kuhusu kitu kinaitwa hatima, your destiny. So nyota yako inaashiria ama inasimamia kile unaamini. Na hii ndio sababu watu wengi wanaenda kwa gazeti, wanaendaga kusoma nyota, waelewe nyota yao inamaanisha nini. But sasa ile wanasoma kwa gazeti ni demonic. Ile wanasoma kwa gazeti ni demonic. Hallelujah. Sasa hii nyota ikizimwa, hii nyota ikizimwa, maisha ya mtu huwa kwa shida. Nyota yako ikizimwa, destiny yako huwa kwa shida. Sikiza hii. The devil and his agents delight in doing terrible things to people's stars. Narudia tena. The devil and his agents delight in doing terrible things to people's star. Yani, shetani na maagents wake, shetani na watumishi wake huwa wanapenda na wanafurahia kuharibu nyota ya watu. Wakichafua nyota yako, maisha yako imeharibika. Wakizika nyota yako, kila kitu chako kimeuawa. That's why kuna watu leo hii unang'ang'ana. Kila kitu ukijaribu hakifui dafu. Kila kitu ukijaribu kinagonga mwamba. Licha ya kwamba unaweka bidii, bado kuna tatizo. Shida ni nini? Tatizo ni kwamba nyota yako kuna watu wamemess nayo. So wanapenda kuharibu nyota ya watu wengine.
Haleluya. Ninaomba angalia screen yako. Ukiona iko na color ya is it greenish? Ni greenish ama blue? Ebu cancel hiyo request. Cancel hiyo request. I cancel kwa saa hii. Ukiona naona watu watatu. Sitaki kukuada hapa. Angalia, angalia ukiona kama kuna mali imejileta maybe u accept ama nimekuad, ebu cancel. Cancel hiyo tu. Alafu hii kamera ni kama video camera zitatoka kwa sasa hivi ndio tuweze kuendelea, kwa sababu nimejua hiyo ndio inasababisha ile shida. Inasababisha. Iko na Brenda, kuna huyu ambaye hana picha na Kendi. Naomba tu ebu angalia, kuna hiyo labda nimekuad, nataka ucancel. Cancel hiyo kwa sasa hivi. Alafu hiyo video kamera itatoka tu hapo, then tutaendelea. Sasa elewa hii, they cage, yani wanafurahia wakiona wamekamata nyota yako, ndio raha yao. Sasa kazi yao ni hii, they cage. Number one, wana cage. Cage ni kufunga. Kumbe wanaweza cage star yako, wanaweza kudemote. Wakati wamedemote the star, inamaanisha kama ulikuwa upate promotion, huwezi pata promotion. Kama ulikuwa uinuke kimaisha, huwezi inuka. So wana demote, wana misdirect your star. Yani inaweza kuelekezwa katika njia sio yake, ukajikuta wewe uliyepaswa kuwa labda mwalimu, ulipaswa kuwa mwalimu high school, leo hii wewe ni watchman. Wewe ni watchman. Ulipaswa kuwa manager mahali, leo hii maybe unapika mandazi. Yani wame misdirect destiny yako, ukaelekezwa katika barabara isiyo yako, na hii inakula watu wengi. Maisha yako imepelekwa the wrong direction. Leo naombea mtu kwa jina la Yesu, mahali walipeleka maisha yako, ile eneo, ile direction walichukua, ninakurudisha nyuma katika jina la Yesu mpaka kwenye njia inayostahili. Urudi kwenye njia yako ya mafanikio, urudi kwenye njia yako ya baraka, uondoke kwenye njia yao ya mateso katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wanaweza kukurudisha chini, they pull you down. Ha? Wanaweza vuta nyota yako chini, wakiona nyota yako iko juu wanakuvuta chini. Wewe unajua kwa nini? Wengi wenu mahali mnafanya kazi, saa zingine mna vita, vita haikomi, fitina mingi. Oh, sijui fulani amefanya nini, sijui na ukitafuta kile umefanya unaikosa. Ni kwa sababu star yako iko juu. So kile wanajaribu kufanya ni kukuvuta chini. Usiwahi kuwa juu yao. Leo na kuombea katika jina la Yesu, hii ahadi ya Deuteronomy 28 ikatimie kwa maisha yako, ya kwamba utakuwa kichwa, you shall be the head and not the tail in Jesus name. Utakuwa juu, utakuwa siku zote juu, wala sio chini. Kuwa chini sio portion yako. Mtu aseme nitakuwa juu siku yote, siku zote. Sema nitakaa juu siku zote katika jina la Yesu Kristo. So wanaweza kudarken your star, wanaweza kuitia giza nyota yako. Ikitiwa giza, ndio watu wengine wanaendaga interview, uko na qualifications zote but wanakukataa mpaka unashindwa nini mbaya. Ni kwa sababu star yako walitempa nayo, wameitia giza. Haleluya! Sasa kupitia hii wanafanya maisha, watu wanaishi maisha ya kurandaranda pasipo mwelekeo. Unakuwa mtu wako unazunguka aimlessly, hauna mwelekeo. Watu wengi wamefika mahali wame give up, yani hauna nini, hauna mwelekeo kabisa, kwa sababu star yako kuna kitu imefanywa. Sasa leo acha nikuonyeshe facts about star hunters. Facts. Kama unaandika, andika facts about star hunters. Facts. So fact number one, Fact number one ni kwamba right from the womb, satanic power can know what the person can become in life. Hawa star hunters, right from the womb, satanic power can know what the person can become in life. Huwa wanajua utajifungua mtoto kijana ama msichana, wanajua. Huwa wanajua huyu mtoto atakuwa nini, wanaelewa. Haleluya, wanajua kile utakuwa, sio kwamba hawajui, wanajua. Kutoka uwe tumboni walijua. Na ndio wengine wenu kutoka ulipozaliwa, ukiuliza mama yako, ulipitia shida nyingi ukiwa mtoto, wengine hata ulikuwa ukufe, kwa sababu walijua, so wanapigana na wewe. Fact number two. They speak the flame of native lamp. Nitakueleza maana hiyo utaielewa. Utaielewa, hiyo ni lugha ya deliverance, hautaielewa lakini nitakufafanulia. They speak the flame of a native lamp. This same lamp can also be used to manipulate a person's life. Narudia, they speak the flame of a native lamp. This same lamp can also be used to manipulate a person's life. So tunapoongea about flame of native lamp, nataka uelewe Daudi akiwa vitani, wakati ambapo karibu auawe na yule mjukuu wa Goliath, Shimei alimwambia, wewe ndiyo lamp ya Israel, wewe ndiye lamp ya Israel, mbona unataka kuruhusu taa ya Israeli ikufe? So ninapoongea about flame of native lamp, kwa njia ingine nitasema ni kama familiar spirit. Ni kama familiar spirit. Hii ni spirit ambao ina understand, inajua, inaelewa background yako, inaelewa ulikotoka, inajua historia ya kwenu. That's why I think God willing next week nitakuwa naongea about witchcraft. Nataka unipate vizuri sana. Wachawi kwa mfano, umetoka Murang'a, umekuja Nairobi. Wachawi wa Nairobi hawawezi kufanya kazi kabla hawajatafuta kujua ulikotoka. Wale mahali ulikotoka ni nini walikuwa wanafanya. Kuna kile tunaita territorial spirits. So ushatoka ile territory, umekuja territory nyingine, wale wakule wana hand over file yako, wanapeana, wanaambia wale wa Nairobi, huyu tumefikia hapa na hapa na hapa na hapa, hii na hii ndio tunataka ifanyike. So wao wanaanza kukutesa, wale wa Nairobi ama mahali huko na sio ulikozaliwa, wanaanza kukutesa kulingana na yale mateso ambao ama msingi uliokuwa umekwisha kuwekwa. Sasa kuna maroho ambayo inajua kwenu, kuna mapepo inajua historia yenu, ambaye sasa wanatumia that lamp. Kila familia iko na taa, iko na kamwali fulani ambao inawaka. So ile inaweza kuwapea historia yenu, so wanaitumia ili kuweza kumanipulate maisha ya mtu. Jana nikawa ninaona testimony ya huyu kijana ambaye alikuwa mganga, na ili yeye awe mganga ni kitu alirithi kutoka kwa baba yake, alirithi kutoka kwa babu, kwa grandfather, na akapewa ile uganga. Lakini kitu ambacho kilishangaza wengi, ilianza na yeye kupewa chupa pombe. Akishamaliza kunywa pombe, anapasua ile chupa ya pombe, anaanza kukula chupa, anatafuna vile unatafuna nyama, anatafuna.
na haimkati. Na jana alikuwa anasema nyama, I mean ile chupa ni tamu kuliko hata sukari. Anasikia ni tamu, anaitafuna mpaka anameza. So baada ya kufanyiwa deliverance, kumbe ndani yake kuna gukaa, kuna mzee ambaye anaishi, ndiye anamfanya kukula ile chupa. Baada ya kuwa delivered, ile iliondoka. Sasa huyu anaishi maisha ya mtu mwingine. Walimanipulate star yake, wakamfanya awe mganga wakati alipaswa kuwa kitu kingine. Wacha nitoke hapo. Number three. Number three, fact number three. They consult a sorceress to inquire about the child. Fact number three. They consult a sorcerer to inquire about the child. Wanaweza enda, our star hunters wanaweza enda kwa mganga waka inquire about that child. Huyo yuko tumboni, wanataka kujua huyu mtoto ni nani, anazaliwa nani. Na vitu zingine mostly huwa inafanyika katika kile tunaita naming ceremony. Kuna zile matribe ambao wakati mtoto amezaliwa kunakuwa na ceremony ya kupea mtoto jina. Familia inakuja, both families, side zote mbili wanakuja pamoja, kunakuwa na that ceremony, the naming ceremony, mtoto anapewa jina. So katika kipindi kama kile huwa stars zinaenda, nyota zinanyakuliwa. Sijui kama unanielewa. Nyota zinanyakuliwa wakati kama ule. Umewahi jiuliza swali hii? Mbona watoto wengine wakipewa jina wanalia? Wanalia, ama unapompea jina hawezi nyamaza. Mpaka mahali ambapo itafika utampa jina fulani atanyamaza. Ni kwa sababu ile jina lina connection na mwenyewe. Lina connection. So wakati ule mtoto amekubali ile jina, ina maana sasa amekuwa connected na that person. Maroho yaliyekuwa kwa yule babu, kila shida iliyokuwa ndani ya yule yamekuja kuishi ndani ya huyu mtoto. So kwa njia ingine wana manipulate, wanachafua star yake. Na ukiangalia watoto wengi ambao wamepewa jina ama walilia wakaja wakapewa jina, walipopewa jina na baadaye wakanyamaza. Nafikiria unaelewa kile na maanisha. Chunguza watoto wanapokuja kuwa wakubwa, wanakuwaga na maisha ingine mbaya, wanakuwaga na shida nyingi, kwa sababu jina waliopewa, walipewa jina kulingana na yule mwenye hilo jina. Wanaishi maisha yule mwenye jina. That's why katika naming ceremony unahitaji Mungu. Jina lina maana sana. Jina lako ndiyo identity yako. Wacha nisiende hapo. Fact namba ngapi? Okay. Nimekwambia fact number 1. Sasa zile mbili nimekwambia about the flame of native lamp, hiyo ni point A ambayo iko chini ya number 1. Then number 2, wana consult sorcerers, hiyo ni B, andika B ambayo iko chini ya number 1. Sasa tuingie number 2. Tuingie number 2. Number 2, they can manipulate a person's star through the name the person's bears. Sasa hiyo nimeongea. Wanaweza ku manipulate nyota ya mtu kupitia jina umebeba. Kwa mfano, Jabez aliitwa Jabez kwa sababu alizaliwa kwa uchungu. So Jabez maisha yake ilikuwa ni pain. Nikupe mfano mwingine. Ukiangalia kitabu cha Daniel, akina Daniel wanapewa majina tofauti na Nebukadnezar yule mfalme wa Babylon, Babeli. Angalia, Daniel anapewa jina Anania. Maana majina waliopewa ilikuwa ni majina ambao inatukuza yule Mungu wao. Ni majina ambayo ina glorify the idol. Sijui kama tuko pamoja. So mtu kama Daniel akapewa Anania, Mishael pamoja na Azaria, huyo ni Shadrach, Meshach, wakapewa majina tofauti kuheshimu, to honor their God. God na ile G ndogo. Ilikuwa wanatafuta kumanipulate star ya hawa majamaa, waunganishwe, wawe connected na yule Mungu wao, ndio anything inafanyika waweze kujua kwamba ni yule Mungu wao ndiye anafanya. Wanaweza kumanipulate star yako kupitia jina. That's why unakuta kuna mtu amezaliwa kabisa na anapewa jina Shida. Mtu amezaliwa anapewa jina Tabu, anapewa majina ingine ajabu ajabu. Huyu mtoto anaishi kulingana na ile jina. Utaniambia mtoto ameitwa Tabu, unatarajia maisha yake haweze kukaa bila tabu. Kuna nguvu katika jina. Chochote Adam alipea jina ilikuwa hivyo hivyo. Sijui kama mnanipata. Kama unanielewa sema amen. Andika amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Another thing, number 3, the star can be manipulated through placenta. The star can be manipulated through placenta. Hallelujah. Na kama unaniona, niandikie unaniona. Hallelujah. Yani star yako inaweza kuwa manipulated kupitia kitovu. Kupitia kitovu chako. Na kuuliza kitovu chako kilizikwa wapi? Wengine vitovu zao zilizikwa makaburini. Ndio maana leo hii anything unafanya kinakufa. Kitovu chako ilizikwa wapi? Kitovu. Kitovu ilizikwa wapi? So wanaweza kumanipulate kupitia placenta. Okay, kuna hiyo placenta na kuna pia ile umbilical cord. Na ndio maana wakati mama unajifungua ni vizuri wakati mwingine kujua hii placenta zinaendaga wapi, nani amechukua. Juu placenta pamoja na umbilical cord ni hatari. Nitaongea hiyo next time. Hallelujah. Mtu aseme kwa jina la Yesu Kristo, kila uchawi iliyoniingia kupitia chakula cha kiuchawi leo hii kufa kwa jina la Yesu. Kila chakula, kila uchawi iliyoniingia kupitia chakula kufa kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa wacha nikuonyeshe the agenda of star hunters. Agenda yao hawa wanayewinda nyota, agenda yao ni nini? Maana hawawindi nyota bila sababu. Agenda number 1, the reason why wanawinda nyota yako. Agenda number 1, agenda of star hunters number 1, to prevent you from reaching where God has ordained for you to reach in life. Ooh. Agenda number 1, to prevent you from reaching where God has ordained for you to reach in life. Yani wanatafuta kukuzuilia kufika mahali Mungu anataka ufike kwa maisha. Agenda ya star hunters, hawataki ufike penye Mungu anataka. Wewe umewahi jiuliza, wakati uko chini hakuna mtu anahaja na wewe, lakini wakati umeinuka pale juu watu watakuongea.
I remember wakati tumeanza kanisa pale Utawala, kuna kipindi nilikuwa naambia watu saizi hamtasikia maneno. Hamtasikia maana watu hawatujui. Tuko chini. Tuko chini. Nikamwambia kuna wakati utafika tutakuwa juu. Sasa wanatuona. Wataongea kila aina ya ujinga. Wataongea kila aina ya uchafu. Kwa sababu asili ya shetani hataki kukuona uko juu. Anataka akufinyilie. Na sisi tumetoka kufinyiliwa. Mtu aseme nimetoka kufinyiliwa. Mtu aseme sitafinyiliwa tena. Hallelujah. We are storm riders. Tunapaa sisi. Sisi ni waanga. Sisi ni wa kule juu. Tunatawala pamoja na Kristo katika ulimwengu wa rohoni. Hatujali kile wanasema. Maneno yao yataliwa na wadudu, Biblia inasema. Hatuogopi vitisho vyao. Tayari tushatoka chini, tuko juu. Angela Chibalonza kaimba, nataka niinuliwe juu. Maana juu ndiko kuna baraka, juu ndiko kuna uzima, juu ndiko kuna afya. Ayayayaya, juu ndiko kuna baraka, juu ndiko kuna pesa dada yangu, juu ndiko kuna ushindi. Walio chini hawapati kitu. Haleluya. Naomba leo hii anza kwenda juu, anza kwenda juu. So ukiwa chini hawana shida nawe. Hawa watu mission yao ni kwamba wanataka wakuzuilie usifike penye Mungu anataka usifike. Ajenda yao ni kwamba usifike. Hii ndio sababu wandugu wengine na wadada wengine wanaanza safari ya kuoa, wanaanza mpaka wanafika uchumba na kila kitu, lakini hawatafika kwa harusi. Wengine walianza safari ya biashara na wakaanza hatua ya kwanza, lakini hawafiki kwenye mafanikio. Kwa sababu gani? Ajenda ya hawa watu wanapopambana na star yako, kumbuka star yako ndio destiny, huwa hawataki ufike penye Mungu anataka ufike. Leo nimekuja kukuambia hivi, wapende wasipende, kwa jina la Yesu utafika mahali Mungu anataka ufike. Wapende wasipende, tutafika. Mtu aseme nitafika. Hey, nasemaga kile hawataki nikue, hicho ndicho Mungu anataka nikue. Kile hawataki upate dada yangu, kumbe hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Ndugu yangu, kile hawataki upate, hicho ndicho mapenzi ya Mungu. Hiyo ndio utakuwa. Kama hawataki upate pesa, kumbe ni mapenzi ya Mungu upate pesa. Ndio maana hawataki utapata pesa. Kama hawataki upate kazi, kumbe kupata kazi ni mapenzi ya Mungu. Hiyo utapata. Nisikize, ni nani anaweza kusimama mbele ya mapenzi ya Mungu? Ni nani anayeweza kusimama akasema, huyu hapana? Nisikize, kuna watu walijaribu na wakajaribu kulaani Waisraeli. Mungu akamwambia Balaamu, we usijaribu kulaani waliobarikiwa. Waliobarikiwa na Mungu hawalaaniki. Hata ukijaribu kuweka laana haiwapati. Ninaongea mchana wa leo na mtu ambaye amebarikiwa. Naongea na wewe kwa sababu umebarikiwa. Wewe umetoka kwenye viuno vya Abraham. Wewe ni mwana wa Ibrahimu wa imani. Wewe ni uzao wa kabila la Yuda. Umeokolewa na kukombolewa kwa damu ya Yesu. Unatawala pamoja na Yesu katika ulimwengu wa rohoni. Kwa hiyo hakuna laana inaweza kukaa juu yako. Hakuna, narudia, hakuna laana. Hakuna. Utafika penye Mungu anataka ufike. Utafika dada yangu, utafika. Mwaka huu tutafika. Haleluya, tutafika. Mwaka huu Bwana ninakungoja Yawe. Mwaka huu Bwana ninakungoja Yawe. Tunamgoja Bwana, lazima jambo lifanyike. Niko hapa Bwana, ninakungoja Yawe.
Niko hapa Bwana, ninakungoja Yawe, unibariki Bwana, uniinue Yawe. Unaenda kubarikiwa, unaenda kuinuliwa this year. Haijalishi corona inasema nini, haijalishi ulimwengu unasema nini, kile ninachojua ni kwamba hakuna tauni, hakuna mabaya itakaribia kwa mlango wako, hakuna mabaya yatakaribia kwenye hema yako. We are protected, we are heavenly protected and defended in Jesus mighty name. Tumelindwa, tumehifadhiwa, haitakaribia. Mtu angeshout amen. Mahali Mungu anataka ufike, utafika in Jesus name. Utafika kwa jina la Yesu. Utafika, watoto wako watafika. Agenda number 2, agenda number 2, agenda yao. They want to rearrange your life and destiny. They want to rearrange. Yaani Mungu alisha plan. Sasa wao wanakuja kupangua. Wanakuja kupangua. Nani alikuambia utakuwa housewife? Unapaswa kuwa somewhere unafanya biashara zako. Unapaswa kuwa somewhere unaendea vitu zako in Dubai, unaenda China mama. Unajua kwa nini unasumbuliwa kwa hiyo ofisi? Unajua kwa nini wanakuhangaisha kazini? Ni kwa sababu wanataka kurearrange destiny yako. Wameona vile unavyoenda kuna favor kazini. Wameona unapendwa. Wameona hey, jina lako linatajwa katika uzuri. Wanatafuta wacha nikwambie, at times ukiona hapa chini kazini watu wanakuinukia, my sister, wacha kuwapiga, wacha kusumbuana na wao, pambana na ile spirit ambayo haitaki ufike kwenye destiny yako. Maana kule mbele sio kubaya, sio kubaya, ni hawa watu wanatumiwa usifike. That's why kuna watu wamefika mahali akaandika resignation letter na Mungu hakutaka atoke pale, ameondoka juu watu wanamsumbua. Kwa nini wanakusumbua? Wameona bidii yako, wameona kazi unafanya, wameona hey, huyu anakuwa threat, huyu anakuja, huyu atatutawala, wacha tumkalie, wacha tumsumbue. My sister, unapoona wanakuinukia hata katika biashara, wale wamekuzunguka, usisumbuane na wao. Pambana na hawa tunaita star hunters. Maana washaona star yako, wanaiwinda waikamate kupitia watu, ukasirike. Ndio useme hapa sitauza tena, hapa hii kazi hata nimekwazika, narudi kwa nyumba. Nisikize, we are not quitters, we are always winners. Hatutashindwa vita, sisi ni washindi, hatutoroki vita, lazima tushinde kwa jina la Yesu. Hizo mambo unaona ni kwamba wameshaona dalili, huyu ni moto. So kile wanafanya, wanatafuta kurearrange kile Mungu amekupangia. Na watu wengi uliruhusu wakapangua mpango yenye ilikuwepo. Pambana vita, sio wakati wa kutoroka. Pambana, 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 pambana. Kuna mashetani lazima ushinde ndio uende the next level. Woo. They want you to be number 10 when God has made you to be number 1. They want you to be number 10 when God has made you to be number 1. Mungu alitaka uwe number 1, wao wanataka uwe number 10. Sema washindwe kwa jina la Yesu. Washindwe. Hata kama ni anti yako ndiye anawinda hiyo star yako, washindwe leo hii. Ooh. Juzi, when was it? On Monday. No, ilikuwa Sunday asubuhi. A lady akanitext, akaniambia kwa shamba lake amepanda, ameenda kwa shamba, anakuta viazi haijatokea, iko chini ukilinganisha na waliopanda pamoja wale majirani. Na akasikia msukumo azunguke kwa shamba. Kuzunguka kwa shamba, anaenda anakuta kitu kama chura imekufa, haina kichwa, Haina imeachiwa mikono ya mbele, lakini imeangiwa somewhere kwa fence. Akakuta vitu zimeuawa, zimeangiwa. Kumbe hii shamba yake ilirogwa asivune. Nikamwambia ni kitu simple, tuombe, tuharibu laana ya mchanga, kile walipanda tunaharibu. Nikaanza kunenea hizo viazi kwa jina la Yesu zitoke kwa mchanga, zianze kumea. I mean, maana ziliachwa, zilitokea ikafika mahali hazisongi, na kwa mchanga hakuna kitu. Tukaanza kunena, nikatangaza. Jana usiku ananipigia akicheka, akaniambia hujawahi ona kitu kama hiyo. Kwa siku moja tumeomba Sunday, Monday na Tuesday, siku mbili. Sasa jana jioni ndiye ananipigia, ananiambia viazi imetokea. Sasa inalingana na ya wale majirani. Kwa nini walifanya hivi? Ni kuroga, walikuwa wanaroga, walishaona huyu atavuna. Waliona nyota yake kwa ukulima inaonekana. Wakaamua kuharibu na kutangazia kwa jina la Yesu, hautakuwa namba 10 wakati Mungu anataka ukuwe namba 1. Utakuwa always the head. Hallelujah. Number 3, their purpose is to capture a person, star, and cage or destroy it. Yani makusudi yao ni kukamata nyota ya mtu, waifunge ama waiharibu. Waiharibu. Unanipata? Na at times wanaweza chukua nyota yako wakapea mtu mwingine. Nitakuonyesha hiyo. Wanaweza kupeana star yako. Dada yangu, utakuwa kile Mungu anataka ukue. Ndugu yangu, utakuwa kile Mungu anataka ukue. Hautakuwa kile wanataka, hata kama wamejaribu kukamata nyota yako, hata kama wamejaribu kuitia giza. Ninamwamini Kristo aliye na nguvu, akakuinue, akarejeshe kile ambacho walichokiondoa kwa jina la Yesu. Utakuwa kichwa, hautakuwa mkia. Lazima makusudi ya Mungu ikatimie. Lazima mpango wa Mungu ukafanyike. Hatutaishi vile wanataka. Hatutakaa vile wanavyotaka wao. Mungu anatuwazia mawazo mazuri. Hata kama ni shangazi yako, hata kama ni mjomba wako ambaye aliapa akasema huyu hatawahi inuka, hiyo ni yake. Leo tunamwamini Kristo na kuna nguvu katika damu ya Yesu Kristo. Tunaweza badilisha hatima zetu, tunaweza badilisha maisha yetu, tunaweza badilisha historia yetu. Kama unaamini sema amen. So kama walikamata star yako, kama walidestroy your star, leo nitairekebisha kwa jina la Yesu. Tutanena kama vile Ezekiel alinenea dry bones, leo nitanenea star yako. Na nakwambia hivi, kuna watu kutoka leo utaanza kushine. Kutoka leo utainuka. Kutoka leo utabarikiwa. Ooh. Number four. Number four. They catch a person's star, throw it on the ground and march it. Yani wanaweza kuikamata, baada ya kuikamata wakaitupa samani na kuikanyanga. That's why ukiwa maybe uko, kwa mfano nikupe mfano huu, unaweza uko na kila qualification lakini unakosa promotion, maana walikanyaga ile star iko chini ya miguu yao, wakasema hautawahi inuka, wakasema hautawahi shine hapa kazini, wakasema hautawahi kuwa na sauti. Wewe kile wanafanya wanakutumia wewe, wanatumia. Wacha niseme hivi, unajua kuna watu unanitazama, una akili sana na wewe ni mwerevu hata mahali unakofanya kazi, lakini angalia hii, wanatumia star yako, mwingine ameketi ako kwa kiti ambacho inapaswa kuwa yako, wewe ndio unamsaidia kwa ile ofisi, na yeye anapata mshahara kupitia ile werevu wako, na wewe mshahara unapata ni duni. Wakati umefika, kataa nyota yako kutumiwa na watu. Kataa.
Hatutatumiwa wapendwa, hatutatumiwa. Yaani wanakanyanga wanasema hutawainuka, hey, sio wakati huu. Kwa jina la Yesu Kristo tunawalipua moja baada ya mwingine. Anybody ambaye alikanyaga nyota yako, kuanzia leo miguu ianze kuwaka moto, waanze kuchomeka mahali walipo. Ibada waliofanya kinyume na nyota yako, natangaza katika jina la Yesu wakaanze kuchomeka. Naachilia moto juu yao, naachilia moto juu yao kwa jina la Yesu. Haleluya. Mtu aseme kwa jina la Yesu, Baba, achilia nguvu zako ziende mbele yangu kutoka leo. Nguvu zako ziende mbele yangu, zinitangulie kwa jina la Yesu. I remember kuna wakati Musa akasema, hatutoki hapa kama uwepo wako hautaenda nasi. Nani anacheza na star yako? Nani anacheza na nyota yako? Eh? Nani huyu? Haleluya. Mtu aseme, rudia ombi hili. Sema, let the star of my destiny. Let the star of my destiny. Rudia tena. Na kama unaandika, andika ni prayer point. Let the star of my destiny pick up fire and overtake them in Jesus' name. Narudia, ni prayer point ambayo nataka utumiage ukiomba. Let the star of my destiny pick up fire and overtake them in Jesus' name. Sema kila nyota ya hatima yangu ipate moto na ikawapite kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Number 3 prayer point. Sema, every power harassing my star, die in Jesus' name. Every power harassing my star, die in Jesus' name. Every power harassing my star, die in Jesus' name. Hebu anza kuomba hizo nguvu ambaye ina harass nyota yako, hebu zikaangamie katika jina la Yesu. Baba, ninaomba siku ya leo ya kwamba kila nguvu inaye harass my destiny kwa jina la Yesu, mahali zipo tunaziangamisha katika jina la Yesu. Every power harassing my destiny in the name of Jesus, die by fire, by thunder, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Rima katalaba rababosata Yandalabasaya Rima Kandalababoria Ribalabasatanama Rababosata. Yes, yes. Somebody pray, somebody pray, somebody pray, somebody pray. Anza kuombea hatima yako, ombea destiny yako mahali walikamata. Fungua nyota yako, fungua nyota yako, fungua nyota yako in the name of Jesus. Rikalababosa Ribalabasata Mayanda Labakuta Rikalababosa Ribalabasaya. Yes, Baba, natangaza nyota yangu itang'aa, nyota yangu itainuka, hatima yangu itainuka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sitakaa kwenye giza, sitakaa kwenye utumwa. Natangaza kutoka leo, nyota ya mafanikio itang'aa kwa jina la Yesu, nyota ya baraka itang'aa kwa jina la Yesu. Natangaza kutoka leo, hatima yangu itakuwa juu, itakuwa juu. Nanenea hatima yangu ikawe ni destiny ya baraka, destiny ambaye ni kubwa katika jina la Yesu. Ninanenea hatima yangu kwa jina la Yesu. Ninakataa failure, ninakataa kila roho ya diversion katika jina la Yesu. Roho yeyote ambaye ina divert hatima yangu, ina misdirect, ninawakemea, ninawapiga leo hii Katika jina la Yesu, hatima yangu inasimama, hatima ya huyu mpendwa inainuka, hatima yake inasonga. Naregesha nyota yake, naregesha nyota yake kwa jina la Yesu. Haleluya. Kesho tutaangalia strategies of star hunters, strategy yao. Haleluya. Nasikia nikuombee, nasikia nikuombee, nasikia nikuombee, nasikia nikuombee. Amen. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Father, we bless you. Emmanuel, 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 hebu ni add hapo kwa screen yako, nataka nikulete hapa kwa screen live. Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel kutoka KMQ. I think Emmanuel uko na alama somewhere. Is it upande wa right? Naona ka alama somewhere hapa chini ya macho, alama ya black, kitu iko round hivi. Sijawahi kutana nawe, lakini katika ulimwengu wa roho naona, sijui ni nani huyo ako nayo kutoka KMQ. Uko na alama hapa kwa macho, chini ya macho iko round. Kama ni wewe, kwa screen yako hapo chini kuna vitu mbili. Hebu add. Nataka kukuadd, nataka nikuombee, nataka nikuombee, nataka nikuombee. I want to pray for you. Kwa haraka, kwa haraka tafadhali. Anybody unayetaka maombi, hapo kwa screen yako kuna hiyo button iko na picha mbili. Hebu add, mimi nitakuadd hapa kwangu, alafu utaapia kwa screen kwa haraka, alafu tuombe, alafu tuombe, alafu tuombe, alafu tuombe. Thank you Holy Spirit. Kwa haraka, kwa haraka. Rababosa. Thank you Jesus. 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 Rima satalaba. Rababosata. Thank you Holy Spirit. Baba, tunakupa utukufu. Inua mikono yako hapo ulipo, nikuombee. Nikuombee katika jina la Yesu. Najaribu kuada Brenda, ni kama ina msearch. Ninataka niombee kila mtu. Kama unataka nikunenee jambo hapo kwa screen tu chini unaweka ka icon iko hapo, iko mbili, kuna imechorwa mtu na mwingine ako ndani ya frame, ako ndani ya frame. Hiyo ndio nasema wewe nani, finya hiyo, alafu utakuja upande huu nitakuadd na utatokezea kwa screen. Amen. Ni add huyu, no answer. Emmanuel inasema no answer upande wako, inakaa network yako haiko sawa. Wacha nione Kendi. Kendi. Baba, tunakupa utukufu, tunakupa sifa, tunakupa sifa. Jina lako libarikiwe. Kama uko na maji hapo ulipo, kama uko na maji mahali ulipo, shika tu hiyo maji. Inakaa network iko chini. Najaribu ku add Kendi, inamtafuta tu. Kama una maji hapo ulipo, shika maji yako nikuombee. Shika hiyo maji. Baba, katika jina la Kristo Yesu, ninaomba kwa ajili ya huyu mpendwa, ninaomba kwa ajili ya maisha yake. Hii maji na katika jina la Yesu Kristo natangaza ukombozi, natangaza kufunguliwa, natangaza uhuru kwa jina la Kristo Yesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Hallelujah.
Ribabusata. Ramasaya. Ribalabasaya. Thank you. Inakaa wengi wenu mahali mlipo, network iko chini, iko chini, iko chini, iko chini, iko chini, iko chini, iko chini. Amen. Baba, ninaomba kwa ajili ya yeyote aliye hapa awe mgonjwa, ninakemea magonjwa kwa jina la Yesu. Nakemea huo udhaifu ukaondoke katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza yeyote ambaye Bwana anahitaji kitu kutoka kwako, yeyote anayehitaji muujiza wa haraka, ninaachilia favor, ninaachilia baraka juu yake katika jina la Yesu. Anything anahitaji, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu. Kila kitu unahitaji ninaachilia ndani ya nafsi yako, ninafungua milango yako katika jina la Yesu Kristo. Ukabarikiwe kutoka leo, ukainuliwe kutoka leo katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninatangaza fungua milango yao na ukawape ushindi. Asante mfalme wa wafalme, maana umekusudia kutenda mema, umekusudia kuwa. Mungu awabariki, Mungu awatendee mema na Bwana awawezeshe. Ninawapenda. Tukutane kesho masaa yale tu ya saa 7:30 na Bwana atatenda makubwa. Haleluya. Tuseme the grace. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen, amen, amen. Barikiwe sana. Unaweza ukaacha comment hapo chini. Unaweza acha comment yako hapo chini na Bwana atakubariki. Barikiwe sana, tukutane kesho. Shalom.